Laws, and the executive uses those laws to govern the country.
Yes guys, back to our YouTube channel. Nataka nikuulize swali moja kabla tuingie kwa hii video. Kufikia saa hii Gen-Z wameandamana na umeangalia venye watu wamekufa, wanapolisi wamejeruhiwa, kila mtu analaumu William Ruto. So, wewe unafikiria ni wapi William Ruto atapata hizi votes ambazo amekuwa kijigamba pale nyuma, especially wale close allies wake Oscar Sudi, Kimani Ichung'wah, Cherargei? Where do you think William Ruto atapata hizi votes? Na unataka nikupitishe tu step by step. Kitu ya kwanza guys, wakati ambapo Raila Odinga alikuwa na wania kiti ya AUC, Profesa Kithure Kindiki alichukua jukumu ya kuelekea upande wa Kisumu. And ukiangalia pale upande wa Kisumu, wakati Profesa Kithure Kindiki alikuwa na address, residents walimuheckle, chasing him, saying that hatutaki Raila Odinga aingie pale. And that time alikuwa na assure watu wa Kisumu kwamba, au watu wa Nyanza sasa, kwamba tuko na imani, tuko sure 100% Raila Odinga anaenda kuwin. Na Wajaluo wakawa wanakataa kwamba hatutaki Raila awin, tunataka arejee hapa aondoe William Ruto because tumechoka na huyu jamaa.
That our Prime Minister Raila Odinga is going to be the next chairperson of the African Union Commission. He is a qualified Kenyan. He is a qualified Kenyan. He deserves it. And he has the ideology that will take this continent to the next level. Na serikali sasa imekuwa pana, hakuna watu wako nje ya serikali. Sisi zote tuko katika serikali, na ndio umeona hapa, si unaona tuko na Mheshimiwa Rosa Buyu, lakini vile vile.
Bali kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ama kwa bahati mzuri ama mbaya, Raila Odinga kaanguka AUC. Unaona watu wangu, Raila Odinga kaanguka AUC. Na I can tell you for free that Raila Odinga ako na kombora moja ambaye anaenda ku make sure William Ruto will be a one term president. Na usishangae ya kwamba sio Rigathi Gachagua ndio atafanya William Ruto akuwe one term. Usishangae. It might be Raila Amolo Odinga. Because ile tu fault Raila Odinga atafanya tu moja ya kumalizia William Ruto ishaonekana. Because kitu ya kwanza guys, Raila Odinga saa hii, kumbuka William Ruto alireshuffle cabinet secretaries, akaanza kuingiza watu wa Raila Amolo Odinga ndani. Watu wengi wa Raila Odinga wameajiriwa kazi kwa serikali ya William Ruto. Wakikuyu wengi wametolewa. And I can tell you Raila Odinga is buying time, waiting to 2027. Wakati ana exit, ataachanisha William Ruto without any single person ambaye atamsupport. And by doing that, even William Ruto mwenyewe akitarget kuiba votes, hadi mwenyewe ataona tu aibu, because kitu ya kwanza ataiba vipi wakati kila mtu amemkataa? Kufikia saa hii kila mtu amekataa William Samoei Arap Ruto. Kuna hii statement guys, kuna hii clash ilikuwa pale Citizen TV.
Including Cherargei.
All right. Joe, were these statements simply insensitive or insightful? Those are two different things. You could say something that irks people and they feel that it's insensitive of you to say it. And then there's something that riles people into a fight, which is now insightful.
Trevor, in this whole debate about what Riggy G said, I have watched the people condemning Riggy G for making this statement. And they have been very careful to avoid the first part of this statement, which was, if IEBC messes up elections and forces Ruto on Kenyans, then there'll be consequences more grave than those of 2007. Simply. But they are taking the second part about the consequences. Nobody will tell you from that side where Senator Cherargei belongs. Nobody will tell you about the first part, rigging the elections.
Because that is a condition that Riggy G was talking about, that if you rig elections, he's becoming the heckler he has been condemning here.
There a point of order on this? No, point of order.
He's becoming the heckler.
Point of order.
You never heard me raising a point of order. Take a pen and a paper. You are the person here, so but please write.
Okay, I'm writing. Yeah.
So nobody will tell you about 2000, I mean, what the first part of Riggy G's statement. And I find that very, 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 very pretentious. I mean, and just arguing to your convenience and to throw hatred at Riggy G. Now, you have done something very good to ask him. And this NCIC, by the way, I don't think it's an independent commission, because if you are talking about, if NCIC is summoning Rigathi Gachagua for just saying that, elections in 2027 should not be rigged. I mean, we have had Kamket, Honorable Kamket, say that they know how to manufacture a president for 24 years. NCIC did not summon or even raise any word against Kamket. We have had Sudi say that they cannot have a president for just one term. It has never happened. Ruto must do a second term. Senator Cherargei, seated here, is reported to have said, sisi hatukuja hii town ati kufanya kazi kwa muhula mmoja. This Senator Cherargei seated here. So, I mean, when you are uttering words, or when people, leaders have uttered words, which actually imply that it is not the results of the election of 2027 that will determine who becomes president, but other factors, best known to Senator Cherargei here, Honorable Kamket, Honorable Sudi, and you do not think as NCIC or as Kenyans supporting William Ruto, you do not think that that is something that can cause, is already causing panic amongst Kenyans. And I talked about it in the Senate the other day, and Senator Cherargei here, rose on a point of order and pretended not to understand a very simple English word, fierce, just because of the convenience. So what we are saying is, if NCIC wants to be seen as an impartial body, anybody who utters words to show that the 2027, that the presidency in 2027 will not be determined by the results of the election, but other matters should be summoned. And I would like Senator Cherargei, when he comes back, to address the first part of Riggy G's statement, that whether there are plans to rig the elections. Because it is only, he said that 2027 will be worse than 2007 if the elections are messed up with. Let them address that. The other thing that we must say, because I have listened very keenly to Senator Cherargei, and I don't interrupt people when they are talking, even when they tear me apart. I mean, he has said that those of us that are on this other side, that we are sensing defeat, that Ruto's re-election is a sure bet. Trevor, Senator Cherargei is a smart person. He is a trained lawyer. He can be able to do some calculations. Where will President Ruto get the votes? President Ruto won over Raila Odinga by a margin of about 200 and something thousand votes. President Ruto has lost all the votes in the mountain, almost 4 million. President Ruto, is now the chest thumping that you see Senator Cherargei with is because of ODM support. And they believe that they will get the support of ODM. That is why he's saying it's a sure bet. But, and I think I had indicated it before, Trevor, listen to what Sifuna is saying. If I were Cherargei, if I were President Ruto, I would get very worried. I would not celebrate what I hear from Oburu.
Odinga, for example, and I have a lot of respect for Oburu Odinga, but Oburu Odinga is already a big beneficiary of the broad-based government. I would not have listened very keenly to Oburu Odinga.
What is the difference? Oburu,
No. Oburu Odinga's son has already been appointed as an advisor of William Ruto.
they are both senators. One
Oburu Odinga, there are rumors. These are unconfirmed, and if they are not true.
Let's not talk about rumors here. What I'm trying to establish here is they are both senators.
Okay, yes, he is a beneficiary. He is a beneficiary.
You want
The son following the...
the president to listen to Sifuna, but not Oburu.
Yes,
Oburu
But they are both
yes.
is a senator for
senators.
To Sifuna, yes, that's what I was going to explain.
Siaya, Sifuna is a senator for Nairobi. Why?
That Sifuna has not directly benefited from this broad-based government, and therefore he is, more realistic in his assessment.
So
So when Sifuna tells you that one, Ruto will lose with or without Raila, Sifuna said that.
Yeah. Why is it the one who's right?
When Sifuna tells you, Sifuna is the Secretary General of ODM.
Yeah.
When Sifuna tells you that ODM will be fronting a presidential candidate in 2027, I think if I were Ruto, if I were Cherargei, I would listen more to the Secretary General of a party than other leaders who are direct beneficiaries of the party.
Yeah.
Of course, you can see my friend Atadi these days attends all the rallies, where the government is and supports this broad-based government. Of course, we know he has been able to get the seat that was occupied by Ndindi Nyoro. So such people, if you want to, if you listen to the CSs, of course there are people who are already in that government.
Okay.
Listen to somebody independent like Sifuna. So what I'm saying is, when Cherargei says that Ruto's re-election is a sure bet, where is he going to get the votes?
Yeah. Okay.
And that's why Ruto is very mad again with Natembeya.
Yeah.
Because Natembeya is consolidating the Luhya vote. And I can tell you, Ruto has no votes in Luhya land.
Okay.
Ruto has lost all the votes in the mountain. And so, elected by who?
And they are not banned.
And Raila will either be running or there will be a presidential candidate from ODM.
Okay.
Ruto will not garner even more than 2 million votes.
Okay.
So when you say his election is a sure bet,
Let's hear what Maanzo has to say about it.
Let me balance this first.
Maanzo, yes.
Let me balance this and say that.
And ukiachana na hayo guys, ukiangalia Rigathi Gachagua jinsi ambavyo anatuambia, na hii ndio speech pia tunaarifiwa kwamba Rigathi Gachagua anafuatiliwa ili aweze kuwa arrested, because baada ya speech yake 23rd of June 2025 utakuja kuona kwamba hiyo ndo last statement ya Rigathi Gachagua to Kenyans, na alikuwa tu anawaambia jinsi ambavyo alipanga William Ruto until saizi upande wa mountain hauko side ya William Samoei Arap Ruto, until saizi kuna regions zingine haziko upande wa William Samoei Arap Ruto. Kweli wa mambo, unaona watu wangu, I want you to listen to Rigathi Gachagua. Kabla usikize guys, and show me like, na nasema thanks kwa kuendelea kusupport hii channel. Nyinyi ni watu wa nguvu, nasema asanteni tena zaidi. Sikiza Rigathi Gachagua kisha tuendelee na mazungumzo zaidi.
Akakongambanisha kila mtu, mkutano ya usalama ikaitwa, akasema nisiitwe, ikapitisha watoto uawe tarehe 25 mwezi ya 6. Ndio mimi nikaenda Mombasa. Baada ya yeye kuongea nikaitana. Si mnakumbuka? Na mimi ni naibu wake, kwa sababu mimi si muoga. Watu wakajaribu kuniambia hapana, wewe kama rais ameongea usiongee, lakini nikasema ile ameongea sikubaliani naye. Lazima mimi kama kiongozi nitoe mwelekeo. Mimi nikaita TV nikasema hiyo maneno nimekataa. Hiyo watoto hapana wahuni. Hawa ni watoto wangu. Those are my sons and daughters. And they have a right to be heard. And I disagree with what William Ruto has done. Sasa kutoka hapo sasa kikaumana kati ya mimi na yeye. Sasa tutakuwa hatuongei, tunaongea na message. Akitaka kuniambia kitu na mimi namjibu. Tukiwa mkutano yeye akinitukana, mimi namtukana. Si ndio? Sasa tena mimi nikamketisha chini. Hapo mbeleni ameanza mambo ya Moi ya kugawanya jamii yangu. Yeye ameunda jama kugawanya Wameru na Waembu, anawaambia hao nyinyi ni Mount Kenya East.
Hawa Wakikuyu ni Mount Kenya West. Sasa mimi nikaona hatari. Kura yetu inakuanga na nguvu ikiwa Chodomo. Sasa nikaona huyu jamaa vile anaendelea, nikamketisha chini. Nikamwambia wachana na hii maneno, sitakubali. Usijaribu kugawanya sisi. Akaendelea. Akatoka hapo, anaita vijana, anawapatia pesa. Chukua ndege na pesa ya maharambee 5 million, zunguka, pigana na huyu Riggy G. Anaita kijana kutoka Murang'a, anamwambia wewe ndio utakuwa rais 2027. Kijana kichwa yake inaharibika, anaanza kuzunguka. Anaenda Kirinyaga, anatafuta mama hapo governor, anamwambia wewe ndio utakuwa rais. Kichwa yake inaharibika. Nasikia? Anaenda Nakuru, anatafuta governor, wewe ndio utakuwa rais. Kichwa yake inaharibika. Hii urais ana promise watu zaidi ya 10. Na kuwapatia pesa na ndege wazungu, ndio waharibu uhusiano ya watu ya mlima. Mimi nikamketisha chini. Nikamwambia wewe, hao watu ya mlima hawapendi usaliti. Wewe ulifaidika kwa sababu hawataki usaliti. Walipoona kama Uhuru Kenyatta anakusaliti na wewe si mtoto wao, wakapiga mtoto wao Uhuru Kenyatta, wasimame na wewe kwa sababu ya usaliti. Wewe ukisaliti mimi na hii jamii, watakuumiza mara 100 vile waliumiza Uhuru Kenyatta. Anasema bana, mimi bana wewe, nimekuwa hapa 35 years. Mimi niko na umaarufu, naelewa wewe unanifundisha nini? Mimi najua hii Kenya. Nikamwambia Kenya unajua, mimi sijui Kenya, lakini mlima mimi najua. Na hii mlima wewe si mmoja wetu. Hata kama tulikupigia kura tunakupenda. You are not one of us. Hii watu hujui hawa watu. Mimi ndio nawajua, mimi ni mzee. Akaenda akaita hii kijana ya Kikuyu, hii vijana dogo dogo ya Serarak. Oh, iko wewe abachana na hiyo mtu. Hiyo mtu wewe ndio ulijileta mlima. Huhitaji huyu mtu kwenda kwa mlima. Wewe si ulijileta ukajitafutia. Kama ulishinda Uhuru, huyu ni nani? Wachana na hii mtu. Tufukuze hii mtu. Mimi nikaita, nikamketisha chini. Nikaita kijana moja ya Murang'a alikuwa anapeleka tukiwa na yeye hapa. Wewe kijana, huyu DP ananiambia ati mimi nakutumia kuhangaisha yeye. Mimi nimekutumia? Kijana sema hapana. Unajua wewe sema ndio. So kaongea, nikamwambia rais, acha niongee na hii kijana kinyumbani. Akiwa ameketi hapa. Nikamwambia wewe kijana, hii mtu hapana mtu mzuri. Kama ameketi hapo kinyumba, hii mtu anakutumia vibaya. Na huyu mtu atakuja kuacha wewe kwa mataa. Tafadhali nakuomba kijana, wewe ni kijana mdogo. Wacha mimi nikulee pole pole, utakuja kuwa mtu kwa hii Kenya. Kaa kwa mabavu yangu vile Uhuru alikaa na Mwai Kibaki. Akajificha hapo kwa Kibaki, akakuja kuwa rais. Mimi nitakusaidia. Lakini mtu anakutumia kugawanya jamii. Nikamwambia rais, nimemwambia. Sasa nikitoka akwambie vile mimi nikatoka nikae. Aenda. So tukiendelea pale mbele akaniita, wewe sasa unataka kuharibu nini? Nikamwambia sasa nataka nikuongeleshe for the last time na sitakuongelesha tena. Hii mlima vile unaenda itakuacha. Na ikikuacha haitarudi. Na hii mlima inakaa kama gari ya Eastleigh. Akaniuliza gari ya Eastleigh ni kusema nini? Nikamwambia ukitaka kwenda Eastleigh upandie pale Koja Mosque, ile Nation House ya zamani, hiyo gari inakuwaga namba 9. Unaingia, unapita pale Globe Roundabout ni namba 9 tu. Unafika Ngara ni namba 9, Pangani namba 9, Mlango Kubwa namba 9, St. Teresa namba 9. Ukifika pale stage ya Eastleigh ya zamani, gari ile ile, driver yule yule, hiyo namba 9 inapinduliwa inakuwa namba ngapi? Naambia hii watu mimi nawajua. Ile siku watageuka wewe, uongozi wako utafika mwisho. Mimi nikamuuliza, akaitwa na huyu mtu ya Nisa anaitwa Nurudin Haji. Kaambiwa wewe tafuta Raila.
Ukiwa na Raila na hii watu yake, huhitaji watu ya mlima. Tafuta Raila. Si akaenda kutafuta Raila. Sasa Raila ni mtu ya kura milioni 1. Ile yake ya Waluo. Hii Wakamba wameondoka, Wakisii wameondoka, Waluhya wameondoka. Sasa nikamuuliza, Wamasai wameondoka. Kamuuliza, wewe umewacha kura milioni 5 unafuata 1 million na unasema uko na umaarufu ya 35 years experience. Mwambia sawa sawa, tuendelee. Sasa the rest is history. Sasa kufika pale ndio nimwambie kwa nini nimeambiwa na jamii nimuite. Huyu William Ruto isipokuwa ni kura ya mlima angekuwa rais wa Kenya. Kweli ama uongo? Na alishinda na kura 200,000 peke yake. After mlima imempatia 4 million. Amepeleka mimi pale National Assembly na Senate. Ma TV yote Kenya, dunia. Watu ya mlima wameuliza, huyu William Ruto tulichagua ametuaibisha kama jamii. He has humiliated us. Tumepata aibu hatujaona tangu hii dunia iumbwe. Tumeaibika. Ameunganisha kila mtu kutupiga na kutuumiza na kutuaibisha kama community. Watu wangu, jamii yangu walikuwa na uchungu. They don't know what to do. Vijana wakaniambia wanataka kutoka kuvuka barabara, nikamwambia hapana. Wewe ukikasirika uimbe, utoe makasiriko kwa hiyo makasiriko, tutajua what to do with it later. So mimi nimerudi hapa chini ya ile miti. Nimeita wazee, watu ya biashara, watu ya kanisa, tumeketi. Ameniambia wewe, sikia. Mambo ya hii mtu naitwa William Ruto tumemalizana naye. Na wewe ukirudi huko tarudi peke yako. Sasa anataka kuunganisha majamii kutupiga. Sisi tuko na shukurani na jamii ya Wakamba na Wamaa. Sababu saa ile William Ruto ametoa jamii nguo, tumekaa uchi. Wakamba na Wamaa wamechukua blanketi wakatufunika. Huyu Senator Seki aliitwa na William Ruto akapewa shilingi milioni 20 anifukuze, akasema hawezi. Huyu Ngogoyo na Parashina walitishwa watafungwa, wakasema hawawezi. Mimi nikaambiwa niite nyinyi na jamii, nitoe na nirudishe shukrani ya watu wa mlima kwa jamii ya Wamaa kwa kufunika sisi uchi. Namba 2 akaniambia, wewe ni kiongozi wetu, usikubali William Ruto agawanye mlima. Namba 2, anaunganisha majamii kutupiga, tafuta marafiki. Na rafiki wa kwanza tunataka utafute, tunataka ufuate mwenendo wa Rais Mwai Kibaki. Mwai Kibaki alipokosana na Moi, alienda akatafuta John Keen na marehemu Parapai. Wakaniambia hao watu ya Maa ni kama sisi, hawana haramu na hawana dhuluma, ni wangwana na ni watu straightforward. Wewe kwenda tafuta urafiki. Na
Guys, na hiyo speech ya Rigathi Gachagua, hiyo information guys. Ujue Rigathi Gachagua alifanya na Moi, akafanya na Uhuru, akafanya as a personal assistant, akafanya kama DO, akafanya na William Ruto. So Rigathi Gachagua anajua tactics za kupeleka huyu jamaa nyumbani. And Rigathi Gachagua and Raila Amolo Odinga, huyu jamaa ataenda nyumbani this time round. Kumemchemukia mbaya tena zaidi. Unaona watu wangu? So ya tatu tutakula niambia kwenye comment section. Siku njema, bye bye.